Serikali ya nchi ya Namibia imepitisha sheria ambayo inaeleza kuwa nchi yoyote ambayo imewekea nchi hiyo ya Namibia vigezo vya kutumia visa ili kuingia kwenye nchi hiyo husika, vivyo hivyo serikali hiyo ya Namibia itahitaji visa kwa nchi zote ambazo zimewekea visa nchi hiyo ya Namibia. Na kati ya nchi ambazo zitahitaji visa kuingia kwenye nchi ya Namibia ni nchi 31 zikiwemo nchi ya Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi zingine, ambapo katika nchi hizo 31 ambazo zitahitaji visa ili kuingia kwenye nchi ya Namibia, nchi nyingi ni za kutokea Ulaya, Amerika na Asia. Habari nyingine inasema kuwa nchi ya Korea Kusini wiki iliyopita ilifanya mkutano na viongozi wa Afrika, na mkutano huo ulikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano na ushirikiano baina ya pande zote mbili, ambapo marais kutoka nchi 48 za Afrika walishiriki kwenye mkutano huo, na nchi ya Tanzania na Ethiopia zilichukua mkopo kutoka kwa nchi ya Korea Kusini. Pia nchini Nigeria kuna taifa inayosema kuwa nchi ya Nigeria hivi karibuni imebadilisha wimbo wake wa taifa uliokuwa unaitwa We Hail Thee. Wimbo huu ambao uliandikwa na mwanadada kutoka nchini Uingereza anaitwa Lilian Jane William ulikuwa ni wimbo wa kwanza wa taifa kwa nchi ya Nigeria ambao ulianza kutumika kuanzia mwaka wa 1960 baada ya nchi hiyo ya Nigeria kupata huru kutoka kwa nchi ya Uingereza. Nchini Senegal pia kuna taifa linalosema kuwa tarehe 1 mwezi huu wa 6, rais wa Senegal Bassirou Faye alizindua rasmi kampeni ya usafi kwenye nchi hiyo ili kuweka nchi hiyo kuwa safi, na kwenye kampeni hiyo alionyesha mfano wa kufanya usafi huo akiwa pamoja na wake zake wawili. Uzinduzi huo ulifanyika nje kidogo ya mji mkuu wa Senegal ambao ni Dakar. Taifa nyingine kutoka Senegal inasema kuwa majeshi ya Ufaransa muda wote yanaweza kufukuzwa kwenye nchi hiyo ya Senegal, na hii inatokana na waziri mkuu wa Senegal Ousmane Sonko kumuuliza swali mwanadiplomasia wa Ufaransa kuhusu uwepo wa majeshi ya Ufaransa kwenye nchi hiyo ya Senegal, japokuwa nchi hiyo ya Senegal miaka 60 imepita tangu nchi hiyo ipate huru. Ousmane Sonko alimuuliza swali hilo kwenye chuo kikuu cha Cheikh Anta Diop alipokuwa akifanya mazungumzo na mwanadiplomasia wa nchi ya Ufaransa. Na pia kwenye mkutano huo aliongelea kuhusu nia yake ya serikali ya Senegal kuongeza mahusiano ya karibu na kushirikiana na nchi za Mali, Niger na Burkina Faso. Wananchi wa Malawi wiki hii watakuwa wanaomboleza baada ya kifo cha makamu wa rais wa nchi hiyo ya Malawi Dr. Saulos Chilima kilichotokea juzi baada ya kupata ajali ya ndege kwenye eneo la msitu la Chikangawa akiwa na watu wengine 9. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.